To be able to grow our area. But sasa kwa sababu nimemaliza hiyo, nikuje sasa kidogo uniruhusu nizungumze ya siasa. Your Excellency, ni vizuri tuambiane ukweli. Mimi nimetembea na wewe miaka hii yote, na kila mtu alikuwa ananiambia, wengine walikuwa wananiambia, "Wewe Osoro, chungana utauliwa. Unakaa sana, unakaa sana na huyu jamaa hawezi chukua kiti." Your Excellency, uliteswa, nilikaa na wewe ukiteswa. Nilikaa na wewe ukifungiwa. Sometimes ulikuwa unaketi kwa ofisi, tunaangaliana, unakaa hivi, haugeuzi kichwa, tunafikiria kama kwani ameenda. Tunakuguza hivi, tunapata uko sawa, Your Excellency. Because uliteswa kweli kweli, uliteswa. Na mimi nilikuwa na wewe. Wakati mwingine, Your Excellency, ulikuwa kule Bomas, ukawekwa nje. I was there with you. Ukaambiwa simama hapa nje. Mheshimiwa Raila akakuja na Uhuru Kenyatta akaingia, askari wakakufanyia namna hii. Mimi nikakiangalia nikashtuka, wanakublock. Wakaingia ndani wakazungumza for 15 minutes. Umesimama huko nje unafanya namna hii, unashindwa uingie ndani uende. Sasa uko, yani uliteswa kweli kweli, uliteseka. Mungu amekuvukisha, umekuwa rais. Wale wale tu walikutesa wakati uko rais, tena wamekuja wanataka kukutesa ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ai, wale wale ambao walikutesa wamenunulia watoto wao bunduki. Na unajua nyinyi wananchi hamjui, yule kijana wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu wao wako entitled to security, kwa boma yake kuna 100 guns zimewekwa kwa nyumba, na zote anasema ako na licenses. 100 of them ziko ndani ya nyumba. Askari hawajamuuliza kitu, wameenda kule, wamefika huko, hata wakaambiwa wasifunguliwe kuingia, bunduki ziko ndani, wakatoka. Wakasema sawa, kwa sababu tuko na heshima na hii familia, wacha tuende. Wamesummon kijana hataki kuenda, badala ya kuenda ndiye ajibu ulipata wapi license hizi zote, ameita baba yake. Baba yake amefika kwa TV, alikuwa rais tunamheshimu, lakini amekuja kidogo, akiwa hapo amechapa ile yake, amekuja macho ni red, alafu ameanza kukuja hapo, anaanza kusomea rais wa Jamhuri ya Kenya, anasahau huyu sasa sio naibu wake. Kuulizwa na askari maswali, kuna makosa gani? We are all equal. Askari wakikuja kwa Osoro hakuna shida, nitawaeleza kama hii niko na hii bunduki nimetoa namna hii. What is the mistake? Askari akienda kuuliza raia, wewe umetoa wapi hii bunduki, makosa ni gani? Lakini kwa sababu ameenda kuulizwa, mtu ametokea, amekuja, ameweka heshima yake chini, anasema wewe, ameanza kukusomea rais wa Jamhuri ya Kenya, anakusomea, anasomea naibu wako. Yeye amesahau vile anaongea kwa TV huku nyuma, yeye si rais sasa. Sasa sijui kwa nini anasahau, anasahau, anakuprovoke. Na wakati vita inatokea hapa juzi, Your Excellency, ambulance ilipigwa mawe hapa, mama mjamzito alikuwa anaenda hospitali, ambulance ikapigwa mawe, driver akatoroka, vijana wakaenda wakaendelea kupigwa mawe hapa Kisii, wakaendelea kupiga mawe, mama akakufa, akafariki. Hiyo vitu yote tunazungumza hapa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amepeana pesa, amesukuma hiyo watu, pewa 200, endeni muandamane, muharibie huyu jamaa, ndio miaka 5 ishe, aonekane hajafanya kitu. Wakati maandamano inakuwa, ana fly out. Wakati imetulia, anakuja Kenya. Kwanza, Your Excellency, nyang'anya huyo jamaa hiyo kazi umempea ya kwenda kutengeneza peace. Hakuna peace huyo anaweza tengeneza huko nje, kwa sababu ana heshima kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii Kisii, Your Excellency, siku ya kwanza tulipata kidogo maandamano hapa. Na wacha nikuambie, Your Excellency, haikufanyika na watu wetu. Ni watu walitolewa kutoka sijui wapi, wakakuja wakamwagwa town. For the first time in the history of Kenya, umerelease pesa yote ya county governments. Yote. Kisii tumepata 12 billion shillings. Ilikuja 2 months ago, 12 billion. South Mugirango nimepata pesa ya CDF. Umerelease yote. Badala ya hiyo pesa kukuja, na sio Kisii peke yake, na hizo kaunti zingine zote, Nyamira na hizo zote za Kisumu, Siaya. 12 billion imekuja kwa counties. Badala governors wengine wa Azimio waende kulaunch project za mashule, waende kufungua barabara, hiyo pesa uliwapea, Your Excellency, na mimi naomba EACC chunguze. Hiyo pesa inatumika kupea vijana 1,000 moja ama 500 500, ingia kwa barabara muharibu town, ndio watu wakuwe confused, wasahau ya kwamba wamepewa 12 billion per hizi counties kama hii yetu, 12 billion. So Your Excellency, sisi tunakuambia hivi, tunasimama na wewe.
Usishtuliwe na wewe ndio rais. Simama kama rais wa Jamhuri ya Kenya, amiri kuu, amiri jeshi mkuu wa jeshi yote ya Kenya, mtu ambaye amekuwa uongozini asijaribu kukutisha, na sisi kama jamii ya Mkisii tutasimama na wewe kidete hadi mwisho. Gosema na bantu baminto. Bono omonto mnanje nkaranserete ekerogo. Omonto oche ori nabwete chikura, Willis nore gana akoete egasi, oche ng'a notaete komiga. Akia mundu agwake rikomo kweri kweri, ekiagera inche ngaikaranserete ekerogo eke. Naki omonto akorwa ase akorukoru, aye naye oikaransete ekerogo, akonya kogosuka, akonya kogosuka, akonya kogo ai yaya aya mbarenge banchete omongwana oyo ng'oro kianga ase okobari banchete.